Asante sana ndugu wapendwa na ndugu wasikilizaji, watazamaji nao tuangalia. Anayeongea hapa ni mimi Joel Eomba Mlondani, na nazidi kabisa kumshukuru Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote ambao mnatutazama, nyote ambao mnatutazama, mna share videos, na comment, na subscribe, na hata na like, na hata wale ambao wakushare wakucomment, lakini wameangalia. Hiyo yote ni support ambayo waga tunaiomba hapa kwetu katika kipindi hiki cha mafunuo. Ni hatuhitaji hela ya mtu, bali mambo kama hayo unaweza ukadhani ni madogo kwa kushare video, lakini kumbe unahubiri pamoja na mimi, unashuhudia pamoja na mimi, unafunua ulimwengu wa roho pamoja na mimi. Kile nitakacholipo na mwana na Bwana Yesu Kristo kupokea ule uzima, na wewe utapata kazi hiyo hiyo kama na mimi hapa. Kwa hiyo tusichoke kwa kusambaza. Unaona watu wa dunia wachoke, ndio maana wanaleta hicho, analeta makeup ya rangi hiyo, analeta lipstick ya rangi hiyo, analeta mavazi ya nani na ya style hii. Hawachoki kuhakikisha mmoja anaanguka kabisa kwenda kuzimu, wao wanapata hela. Lakini na sisi wa Kristo watuondoe unafiki, tushare kabisa. Siangalie huyu watu sasa kwa kanisa moja, hapana, ni injili. Injili inaleta kuja kutuweka sisi wote pamoja, kwa sababu tuko katika mwili mmoja wa Yesu Kristo. Share ili mtu mmoja, jirani yako na ndugu na rafiki wengine wapate kujua kweli ambayo Yesu Kristo anataka watoto wake kujua. Leo nazidi kumshukuru Yesu Kristo kwa ajili yenu, nazidi kumshukuru Yesu Kristo kwa ajili ya afya aliyonipatia ya kuweza kusimama mbele yenu na kuleta sehemu yetu ama sehemu ya saba katika kipindi hiki cha kuharibika kwa dunia. Kwa hiyo karibuni mwanzo huo hadi tufike mwisho wa kipindi hiki. Karibuni sana ndugu wapendwa na ndugu wasikilizaji na tutazama kila wakati. Asanteni. Sawa. Sasa kipindi cha sita tulishia pale ambako niko na maongezi na Simba na ule haukuwa mwisho. Ule haukuwa mwisho. Yale maongezi naongea na Simba yalikuwa si mwisho, bali memory card yangu ilikatika straight, ilikuwa full. Nikaona basi ile ishie pale, alafu tutakuja na sehemu ya pili ya saba itakayoleta muendelezo wa mimi na yule Simba. Sasa nikaona baada ya kumaliza yale maongezi na Simba, nikaendelea kuona maono. Baada ya kuona yale, kulikuja maono mengine, niliona mtu sasa yuko kwenye msalaba. Huyu mtu aliyekuwa kwenye msalaba, yeye aliongea na mimi akasema, kazi yangu ya msalaba haikuwa bure. Kazi yangu ya msalaba haikuwa bure. Ilikuwa ni kazi ya kuhakikisha watoto wangu wapate kuokoka. Lakini hata kama nilikufa na kuteseka katika msalaba, watoto wangu bado wanaendelea kupotea, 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 kupotea. Ndio anavyosema. Haya yote wanadamu wanayaona kama vile ni bure, hawajali kazi ya msalaba. Tazama maneno ya Yesu Kristo. Alikuja duniani, sote tunajua. Akafa, sote tunajua. Hiyo na akafufuka, sote tunajua. Ili tu tuache dhambi tukatubu na kugeuka. Sikiliza ya maneno. Tutakwenda kusoma katika kitabu hichi cha Warumi sura ya 8 3-4. Warumi 8:3-4 nasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kanipatia Wakolosai 1:13-14. Wakolosai 1:13-14 anasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi zetu. Kisha baada ya hapo akaanza kuniambia, nataka uambie watoto wangu, nataka uambie watoto wangu lazima wawe na upendo, wawe na akanambia niwaambie watoto wake, niwaambie watoto wake jina lake. Aliniambia niwaambie watoto wake jina lake, na akaniambia yule amwaminie yeye, amwaminie mimi niliye wa pekee. Niwaambie hivi, nimwaminie Yesu Kristo, Yesu Kristo aliye wa kipekee. Niambie watoto wangu haya. Akaniambia washauri watu wasiwe watu wa upendeleo, washauri watu wasiwe waoga. Akaniambia niwalishe haya maneno ambayo ninawaambia, niwalishe bila kuwa na woga ndani yangu. Lakini pia akaniambia mhubiri ni mchungaji, lazima awe na upendo kwa kondoo wale ambao yeye anawachunga. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo mimi nikasema ni kwa sababu kulikuwa mtu natoka kumwombea, naomba huyu mtu magonjwa ya kutoka. Na naingia kwenye maono haya, nikamuuliza swali, kwa nini sasa niliombea mtu fulani lakini nilimwacha katika ile hali hakuweza kupona ile siku, imekuwaje? Yeye akanijibu akaniambia, au kusoma jinsi wa mitume walivyoshindwa kuomba. Akanipatia Mathayo, tukao tusome Mathayo sura ya 17 mstari wake wa 14 hadi 20. Akaniambia jinsi wa mitume walivyoshindwa kutoa yule pepo. Mathayo 17:14 anasema hivi: nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiwezi kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani, kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Leteeni huku kwangu. Yesu akankemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punde ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, kwa wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Unaona, mimi namuuliza, namuombea mtu fulani pale hakuweza kupona, hii ni nini haswa? Bwana, mimi sijisifu, lakini napombea mtu anatoka kabisa, anashuhudia. Lakini kuna mtu nimekutana naye kabisa ngoma, napiga maombi lakini wapi? Sasa ndo nikawa na hiyo swali, kwa nini huyu imeshindikana? Kwa nini huyu imeshindikana? Na yeye akanijibu kwa hilo. Basi akaanza kuniambia, watu wangu waishi kwa imani. Imani ndio silaha kabisa ambayo watu wa Mungu wanahitaji kuwa naye. Ananiambia watu wangu waishi na imani. Imani peke yako ndiyo yaweza kufanya matokeo kwako. Imani, ukiwa na imani matokeo ndio yanaweza yakatokea. Bila imani hauwezi ukawa na matokeo, hauwezi even hata kuhubiri, hauwezi even hata kuombea mtu na akaponywa. Ni kama anaanza kunifundisha jinsi nilivyofeli kumponya yule mtu kwa wakati namwombea. Akaniambia umelia sana kwa sababu ya mtu kutoku hapa tutaenda hapo, hilo ni siri, hatutaliongelea. Lakini acha kwanza tusome Ibrania juu ya imani. Imani, Waebrania 11:1, Waebrania 4:2. Tusome kwanza hapo. Waebrania 11, Waebrania 11 11, Waebrania 11:2. Asamani imani. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Waebrania 4:2 nasema, maana ni kweli sisi nasi tulihubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani ya waliolisikia. Unaona, ndo akaanza kuniambia. Mimi nikauliza kama wewe ni Bwana, niliuliza hili swali, kama wewe ni nini? Kama wewe ni Bwana, unataka mimi kwenda kuzimu? Ndo nilianza. Unajua mambo haya kama nilivyosema, sio mwaka huu, ni miaka miwili huko nyuma. Habari ya kuona ya mambo ya kuzimu ni miaka miwili huko nyuma, kama miaka miwili na nusu huko nyuma. Sasa ile hali ya kuomba na kuzidi kupata, ya kuanza kuomba na kuhakikisha hizo ahadi ambazo Mungu ananiambia, nitakupatia maono ya kuzimu na mbinguni uone mambo ni kweli. Miaka miwili huko nyuma, na ndo ni miaka miwili na nusu huko nyuma, ndo hivi karibuni ningali na ndo na utoa unabii ule wa kuzimu. Kwa hiyo nataka kuonyesha jinsi gani ambayo Mungu alianza kudili na mimi juu ya unabii wa geti saba zamani kabisa. Mimi nilimuuliza, kweli ni wewe unataka mimi kwenda kuzimu kabisa? Yeye akasema utaenda kuzimu na kuona mambo yatakayoleta mabadiliko kwa watu katika kusali, kuamini na kunifuata mimi. Ndo akaniambia, akaniconfirm, utaenda kuzimu, lakini sitakwambia mwezi, sitakwambia siku, sijui. Yaani nikawa na hiyo ahadi ya kwamba kuna maono ambayo Yesu Kristo anataka mimi kuyaona, lakini Yesu Kristo aniambie ni siku gani, ni tarehe ngapi, ni saa gani. Hii nini nilikuwa niko na akili hiyo. Baada ya muda vingine nimeshasahau, nimeshakata tamaa, vikaanza kutokea. Ndio hapo nikamwaliza baba yangu, hivi ni imefika ama vipi au bado tungojee? Baba yangu akasema anavyozani Mungu na tunavyozani ni tofauti. Anavyosema Mungu na tunavyosema sisi ni tofauti. Safari hizo zimeanza. Kuwa makini, kuwa kwenye maombi, jitakase, kaa vizuri. Mungu atakuonyesha na kufunulia mengi. Ndio hapa nikaanza kuwa sasa chonjo, lakini ilikuwa ni safari za geti saba. Niliziombea sana kwa sababu haizikuja bila mimi kujua. Nilipewa taarifa yatakayotokea, japokuwa sikujua tarehe, siku, mwaka na mwezi, sikuwa najua. Lakini zamani nilianza kuambiliwa tu kama kwa ahadi, nitafanya hivi kwako, nitafanya hivi kwako. Sasa uangalie hapa. Hata akaanza, lakini baada ya kuniambia hivi akisema uongo uambie watu ya, akaniambia hivi watoto wangu, ndo anasema watoto wangu wanapotea kwa mambo wanayoyazani ni madogo. Ndo ananiambia watoto wangu wanapotea kwa mambo wanayoyazani ni madogo. Hapana, hakuna dhambi ndogo katika dunia hii. Ni nani alikwambia kama kuna dhambi ndogo? Akaanza kuniambia ukisema tu uongo kwa mtoto wako, uongo kwa mtoto wako, mama yangu, mtoto wangu nitakuja na kununulia loli, afu unafika nyumbani au kumletea loli tena haukuweza kutubu kwa mtoto wako ya kwamba nilikuahidia lakini sikutimiza. Hiyo dhambi tu yenyewe unaona ni dogo kwako, lakini itakushusha kuzimu. Akaanza kunielezea mambo yanayosumbua watu na kwa watu wako ndani ya kanisa, lakini wajajikuta wako kuzimu kwa yale ambao wanadharau. Uongo kwa mtoto wako ni dhambi, na hakuna dhambi iliyokuwa ndogo, ananiambia. Akasema utahukumiwa ukitania ile hali tu ya kutania na mtu mwingine, mizaa kwa mtu mwingine. Siku moja nakumbuka nilikuwa naongea na binao wangu yuko kule Amerika na kwenye simu, nikaanza kutania ile mizaa ya binamu na binamu, mtoto wa njomba. Hiyo hiyo siku mimi kutoka kuongea na binamu yangu, mimi kutia simu chini, nikakamatwa. Roho Mtakatifu akaanza kunihukumu. Zambi, kutania ni zambi, kutania ni zambi. Ili lazima mimi nianze kutubu hiyo zambi ya mizaha, kutubu nani ya mizaha, kutania tania kwa mambo yasiyofaa. Utahukumiwa na kushuka kuzimu kwa sababu Ya kutania na mtu. Akaniambia walevi wako kuzimu. Akaniambia watenda maovu wote eneo yao ni kwenye moto. Ndipo ombea sasa. Kuna mtoto mmoja wa kiroho ambaye nilimwombea siku ile, nikamwombea pia na ndugu zangu. Baada ya kuona yote, nikaanza kumwombea Bwana awakumbuke, kuona mambo yamekuwa hivyo. Kumbe mizao unaweza ukatania na ndugu yako, kumbe ni dhambi mbele za Yesu Kristo. Kumbe kutania na shemeji ni dhambi. Kuna wakati niliambiliwa hata hali mwanaume astahili kumkumbatia mwanamke asiyokuwa wa kwake, yaani ile ikakupiga hage kumwage kumkumbatia mwanamke asiyokuwa wa kwako, na mwanaume asiyokuwa wa kwako, mwanamke wewe astahili kukukumbatia. Siku moja ilinipitia, ilinipata mimi, nilianza kuambiliwa dhambi, ukikumbatia mwanamke asiyokuwa wa kwako tayari umetenda dhambi. Haleluya! Unaona? Haleluya! Tayari unatenda dhambi. Kumkumbatia binamu. Wangapi tunakumbatiana? Siku huku nyuma tujaokoka tulikumbatiana na binamu, tulitania na binamu. Sasa mimi nikujua hiyo kweli, nikajuta, kumbe hii nayo inaweza kumpeleka mtu kuzimu. Nikaanza kuombea mtoto wangu, nikaanza kuombea watoto wangu wote wa kiroho, Mungu awakumbuke. Naanza kuombea mke wangu, Mungu amkumbuke, mahali popote walitania, mahali popote walikumbatiana, wakizani ni mambo ya kawaida. Si mambo ya kawaida. Tuko katika kipindi cha kuharibika kwa dunia ambako mafundisho kutoka kwa Bwana Yesu Kristo ndiyo msingi unaosimama katika kanisa. Haleluya, haleluya! Usiweke kanisa lako watu kukumbatiana kumbatiana tu, hapana. Unazagaza tamaa kwa wanaume na kwa wanawake. Kumbatia mke wako na ukumbatiwe na mme wako. Hilo ndilo kanisa la Yesu Kristo. That's it. Akasema akarudilia tena akasema hivi, sehemu ya pili akasema, alisema watenda maovu, nishasema watenda maovu wote wataenda hivyo, lakini baada ya mimi kuanza kumaliza kuombea mke wangu, watoto wangu wa kiroho, naombea hata na wote wananiangalia kwenye YouTube na waweka Mungu awakumbuke kwa hili swali. Akasema tena, wala ukumbuke ufalme wa mbingu unakamatwa na wenye dhambi. Akaniuliza hivi, haukumbuki hivyo? Wale samani, ufalme wa mbingu unakamatwa na wenye nguvu, au kumbuke hivyo, ufalme wa mbingu unakamatwa na wenye nguvu. Akanipa kitabu cha Mathayo 11:12. Mathayo 11:12 anasema nini? Anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni upatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Yaani nguvu kuachana na yale yote ambayo unayoona yanaweza kazuia wewe kuingia mbinguni, kujitenga, kukemea, kufunga, kuomba. Hizo zote ni nguvu ambazo zinasemekana hapo. Wenye nguvu wanaojitoa kwa mambo ya Mungu ndio watakaoweza kuuteka. Akaniambia watu wasiponigeukia na kugeuza mioyo yao, ndio ananiambia watapotea, na wakumbuka wanaonikumbuka, watakao nikumbuka mimi na pia nawakumbuka, na washawishi wanaonishawishi. Ndugu zangu, sikiliza maneno hapa. Naongea na Bwana Yesu Kristo, siongee na malaika, naongea na Bwana Yesu Kristo. Na wakumbuka wanaonikumbuka na washawishi wanaonishawishi. Utanishawishi Yesu uje funga masaa mawili matatu manne masaba kwa kifungo kumshawishi Mungu. Nataka ikiomba, soma neno dakika 10, dakika 20, 30, saa. Mshawishi Mungu kwa vitu kama hivyo, kwa kujitoa, kwa kumtafuta, na yeye atapatikana. Kwa lugha nyingine, napatikana kwa wale wanaonipatikana, wanaonitafuta. Unaona eh? Nikauliza, ulifanya agano na Ibrahim? Mimi nilikuwa na maswali mengi, na kwa watoto na Daudi na kwa watoto wake ukaahidi ufalme kwa ukaahidi ufalme kwa nini Mungu? Akasema wema.
Akasema hivi, ukawaahidi ufalme kwa nini na ukaahidi ufalme kwa nini Mungu? Nilitaka niulize hiyo swali japokuwa haikuwa sawa sana, lakini yeye akisema wema wa mtu upimwa na matendo. Wema wa mtu upimwa na matendo, na matendo ya mtu upimwa. Waendelee kutenda mema wale wanaotaka kumwona Mungu na kupokea ufalme wake kama alivyoahidia kwa watu wengi, kwa Ibrahimu na wengine. Watu wanapimwa wema. Ibrahimu imani ilimwokoa, lakini alikuwa na matendo mema pia. Madaudi hivyo hivyo. Lakini swali yangu, uliwaahidia hao wote na ukaweka agano yote kwa hao watu na ukawaahidia kupata ufalme, na hao wengine ambao bado wako hapa duniani? Ndio swali langu hilo. Unaona, kuandika hapa niliandika kinyume kidogo. Na hao wengine ambao wako hapa duniani, na wao wafanye nini ili waurisi ule, ili waingie katika hiyo agano? Ndo akaniambia wema wa mtu upimwa na matendo ya mtu upimwa. Kwa hiyo wale wanaotaka kwenda mbinguni na wanataka kumwona Yesu Kristo waendelee katika kutenda mema. Akasema roho ya mwenye dhambi ndiyo itakayokufa na ya mwenye haki itaweza kuishi. Ezekieli 18:10, 18:20, samahani. Ezekieli 18, sijui kama itakuwa sawa. Ezekieli 18:20 yake inasema hivi: roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Unaona eh? Akaniambia, uambie watoto wangu waache dhambi. Waambie, niwaambie ninyi, ni muache dhambi ili mpate kuishi. Akasema niwaambie mimi nikasema niwaambie hii hali wakati gani? Kumbuka ni miaka 2 tayari imepita, au mwaka na moja, haya maono mwaka mmoja na nusu, ni mbali nyuma huko. Nilikuwa naombea na nikatafuta mwongozo nzuri. Yeye akasema mambo haya unayoiandika utaambiwa siku na saa ya kuyasema. Siku na saa ya kuyasema. Ndio maana imechukua muda kusubiri wakati nitakayotoa muhimu maalum. Wakati nilipokuwa ndio hapo nikaanza, niliposema nilipopata napata kipindi cha kuharibika kwa dunia, ndio hapo mambo yote nikaanza kuyaangalia na kuambiliwa yale ya kutoa ambiwa watoto wako. Kwa hiyo kipindi hiki kinakuja kukuweka wazi kabisa mbele ya Yesu Kristo ili upate kujijua. Matendo ya mwenye matendo maovu yatamfikisha kuzimu na matendo ya haki yatamuingiza mtu mbinguni. Sasa akasema utakuwa nami siku zote, utakwenda nitakapokutuma. Na nikauliza nifanyeje ili nishinde dhambi? Sikiliza maswali yangu. Unapokutana na Mungu ni vizuri kichwa kiwe sawa na pia uwe na maswali, si usikutane na siku hiyo na waumwa. Yeye akasema usome Ufunuo, akasema soma Ufunuo 3:12. Nifanyeje ili nishinde dhambi? Ndio swali yangu. Yeye akanijibu Ufunuo 3:12. Ufunuo 3:12 anasema nini? Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka umo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, uo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Ndio ni baada ya kusoma hapo hilo andiko, yeye akasema mimi nikasema samani, huyu ni mtu tayari ambaye alisha hacha dunia hii. Mimi nataka yule ambaye bado angali anaishi katika dunia. Huyu mtu atawezaje afanyeje ili aweze kuwacha aishi maisha mazuri? Akasema, Jo, mtumishi mzuri anajishusha na kukataa dhambi.
Ukiweza hayo utakuwa mshindi. Kwa hiyo wale waliokuwa katika dunia wanahitajika kujishusha, wanahitajika kushinda dhambi, kukataa matendo ya dunia, ndo uwe mshindi, upate kuandikwa jina lile ambalo maneno yale ambayo Ufunuo tumetoka kuyasoma. Kwa hiyo akasema, nikauliza tena samani, nikaendelea baada ya maongezi yani nilianza kuona maono mengine ambayo niliona watu wanagonda sana, watu walikuwa wanagonda sana wakati huo. Wengine walivaa singleti vifuani tu, maana walisema mavazi yamekuwa na uzito sana kwa sababu hawajala kitu. Kwa sababu ya ile hali ya kugonda, walivua mavazi, wakasema mavazi mbona yako na uzito, na wamegonda sana. Na sauti ikaanza kunielezea kusema njaa, njaa, njaa inakuja duniani. Ndio ilianza kusema wale ambao watakuwa bila Yesu wataachwa, nao watapata mateso ya kila aina. Wengi wataanguka. Wakuu wa dunia watalia wanapomuona mwana kondoo anakuja upesi. Ambia watu watubu zambi zao. Nakuja upesi. Ambia watu watubu zambi zao. Walio wangu na waonya, lakini na kuwakemea, na wanaporudi, wanaponisikia wataokoka. Mauti yanakuja juu ya ulimwengu. Agano langu nawapa watu wangu, nawapatia agano jipya ili waokoke. Wanitafute nami nionekane kwao. Lakini wengi wanitafuta mimi kwa faida zao wenyewe, kwa hiyo hawataweza kuzaa matunda. Waambie watoto wangu wajitoe kwangu na kumaanisha wasitangulize faida. Njaa inakuja, njaa inakuja kwa wale ambao hawatasikia sauti yangu sasa. Njaa inakuja. Kumbuka maono nilianza kuona watu wenye kuwa na wamegonda kwa viwango vikubwa. Wao wenyewe ama mashati wakayatoa wakabaki na masinglet, kusema mashati ni mazito kwao, afadhali wabaki na masinglet kwa sababu kilichowasumbua uzito umepunguka sana na njaa imewasumbua kwa sababu muda mrefu hawajakula. Lakini baada ya hao, akasema baada ya kanisa kuchukuliwa, ndo alivyoanza kusema mabaya yatawapata wanadamu. Ni heri upite kwenye unyakuo wa kwanza. Ambia watu wageuke, waachane na dhambi. Ndio nilivyokuwa naambiliwa na Bwana wangu Yesu Kristo. Waachane na dhambi. Ambia watu waache kubagua, watu waache uchawi, watu waache malaya, watu waache mawigi, watu waache uhusiano, watu wajenge uhusiano na mimi kuliko haya yote ya dunia. Akasema napatikana kwa yule atakaye nitafuta kwa bidii, nami nitamwonekania. Haleluya. Sikiliza haya maneno. Ni maneno matakatifu niliwaambia kuharibika kwa dunia. Kuna maneno ya Yesu Kristo yatakayoweza kukujenga ukiwa na akili ya kuyashika haya na kuyatendea kazi. Baada ya hapo nikaona mbingu imejaa giza, wala jua, nyota, mwezi havikuweza kutoa mwangaza wao. Wala sikuona nini? Sikuona wingu angani. Sikuweza kuona wingu angani. Yote akaniambia yote yataondolewa kabla ya hukumu ya mwisho. Wanadamu watasimama mbele ya kiti cha hukumu cha mwana kondoo, nao watahukumiwa sawasawa na matendo yao. Akanipatia Ufunuo 20, Ufunuo 20 11 15. Tutasoma kwa haraka ili tuone Ufunuo 20 11 15 anasema hivi: Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa kabisa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Sikiliza ya maneno. Akasema, uwe tayari kwa yote uwe tayari kwa yote ninayokuambia, ili uwaambie watu wangu yote kwamba hukumu iko na moto uko, hukumu iko na moto uko. Unaomba akauliza, naomba nikuonyeshe kuzimu. Kwa maana baada ya kusoma hapa nilitaka kujua kuzimu hii inayosemekana moto upo, nini ipo. Mimi nilikuwa wakati huo nataka nijue kila kitu. Nataka nijue kila kitu. Kuna vingine siwezi nikavisema hapa ambavyo sasa hivi viko vya ndani. Sasa yeye akanijibu, naomba nikuonyeshe kuzimu, lakini siku za mwisho hakutakuwa kuzimu bali kutakuwa jehanamu. Hiyo ndiyo mauti ya pili, ambako mwisho wa kila mwovu shetani na wanadamu wataishi umu siku zao zote. Akaniambia siku za mwisho ni jehanamu. Hii kuzimu tunaijua leo bado haitakuwepo, na hiyo kuzimu itatupwa katika ule moto. Kwa hiyo mimi nilitaka kujua kila kitu ambacho kilikuwa katika akili yangu, na kila ambacho kilikuwa katika akili yangu ndio hivi ambavyo unaona nilikuwa nauliza kila wakati anaposema, mimi na mimi nauliza. Sikiliza, akaniambia hivi, ila wale washikao neno, wale watakaoweza kushika neno na ushuhuda wake mwana kondoo, watang'aa kwenye ufalme wa baba yao, watang'aa kwenye ufalme wa baba yao. Kuzimu itatapika watu wote waliomo, nayo itahukumiwa. Bahari itatapika watu wote waliomo, nayo itahukumiwa. Anasema kama shetani atahukumiwa, ujue na mapepo nao watahukumiwa, na yeyote na pepo yeyote atahukumiwa. Watu wangu wamepotoshwa. Akaniambia tena, watu wangu wamefanya nini? Watu wangu wamepotoshwa kwa masheria ya uongo ambayo yamewafunga wengi akili, yamewashusha wengi kiroho. Walevi hawataweza kuingia mbinguni. Akaanza kuniambia wachukiao hawataweza kuingia mbinguni, waongo hawataweza kuingia mbinguni, wachawi hawataweza kuingia mbinguni, wasiopenda wengine hawataweza kuingia mbinguni, wote watendao dhambi hawataweza kuingia mbinguni. Akaniambia kwamba ukumbuke nchi ya Ufaransa. Ufaransa ni nchi ambayo imeasi sana. Nchi ya Ufaransa ni nchi ambayo imeasi sana. Akasema Uingereza imeniasi sana. Akasema Amerika imekuwa kama Yerusalemu hiyo, samahani, imekuwa kama Yerusalemu inayoua manabii. Amerika imekuwa kama Yerusalemu inayoua manabii. Akanipa na kitabu ambacho tutakwenda kumalizia nacho, Mathayo sura ya 23 mstari wake wa 37, na tutamaliza kipindi chetu katika kitabu hicho. Mathayo 23:37 anasema hivi: He Yerusalemu, Yerusalemu, wauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku akusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya bawa yake, lakini hukutaka, hukumtaka. Kwa hiyo mambo yote ambayo tunakwenda kuyasema hapa nimeyasema kuyaonyesha kulingana vile Bwana ambavyo alikuwa anataka na anataka watoto wake kugeuka, watu watenda dhambi, watu waongo kwa watoto wao, mbingu si ya kwao, na mambo mengine kibao ambayo nimeongea katika kipindi hii ama sehemu hii ya 7. Nina imani sehemu ya 8 tutaongea mambo mazito na makubwa ambayo yataweza kukugeuza mtazamo wako wa kumtumikia Yesu Kristo wa Nazareti. Kumbuka dunia inapita, wale watakao dumu katika toba, mtakaso wa kweli na kumtafuta Yesu Kristo, au ndio wataitwa wana wa Mungu na wataingia mbinguni. Lakini wale ambao wanajichafua hata kama wakiwa ndani ya kanisa wataachwa. Kumbuka niliona hivyo, najua sehemu ya 6 huku nyuma, huyu ataliwa, huyu aachwa, huyu ataliwa, huyu aachwa, huyu ataliwa. Najua ilikuwa ni sehemu ya 5 kama sidanganyiki. Mambo mengi ambayo niko nayo katika kipindi hiki, na kualika share, subscribe, comment, like, kuambia wengine wote habari na makuu ya Yesu Kristo tupate kuokoka. Bwana Yesu awe na ninyi. Ni mimi Joel Eomba, tukutane siku nyingine tena. Kwa hilo lakini pole kwa ndugu zangu wa Kongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole.